Mjukuu wangu nisaidie baba, munisaidie baba, munisaidie. Nahangaika, niko nalala mule nyumba lenye lunavuya, haluna mulango, haluna vitu gani, kulala tu hivyo hivyo.
Najua ni unalala hapa wakati unaweza kuona bandugu au vile na vingine.
Sina bandugu hapa, niko nahangaika,
Wahenga waliposema kuwa uyahone hawakumaanisha majumba wala milima, bali walimaanisha maajabu ya maisha chini ya jua na timbwili lake. Katika pitapita kwenye mitaa ya Kasenga jijini Uvira, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kibenge TV tumekutana na mama mjane ombaomba barabarani na kutamani kuzungumza naye ili tujue yaliyompelekea kutoka kwenye umama wa familia hadi kuwa ombaomba mitaani. Na tulipofika naye hadi kwake anakoishi, alikuwa na haya ya kuongea.
nahangaika, niko nalala mule nyumba lenye lunavuya, haluna mulango, haluna vitu gani, kulala tu hivyo hivyo.
Najua ni unalala hapa wakati unaweza kuona bandugu au vile na vingine.
Sina bandugu hapa, niko nahangaika, wakupita wananisaidia.
Yaani hapa tuko Uvira na kwenu kabisa ni wapi kwenu kulizaliwa wewe?
Nilizaliwa kwetu ni Goma. Kufika Uvira sasa, baba akatuleta ti mpaka nani Burundi, kutufikisha kule Burundi ti baba akakufa. Sasa baba alikufa, tukabakia na mama juu mama alikuwa Murundi. Baba si Mkongomani, baba si watu wa Goma, Bandande, Baunde, Banyanga, Batembo. Ndo sasa baba akakufa akatuacha, tulikuwa watoto tano sita, Buyenzi bakanioa. Nikakuya kuishi Uvira. Si alikufa kaniachia watoto wangali wadogo. Mi peke sikuolewaga tena. Lakini basi na bana batoto bananihangaisha baba, na parseli banauzisha. Sikukuwa hapa Uvira, nilikuwa Kalemi. Nilikuwa naenda Kalemi kutafuta tu biashara nikuye nato. Sasa kurudia huko sijui bakatupie munjia. Namna ya kurudia haiko. Kutana watoto baishauzisha parseli, baishaenda ku naishi tu hivi hivi, sichuru zake sifake nini, naishi tu kwa kusema naomba hapo bananisaidia, au naenda kule siku ya tano naenda kulomba. Sijui hapo nilikutana jana bananiiba mwe umo baniiba bumango bwa kuvala, bumuchele bwenye nilikuwa nilipokea ile siku ya tano, bakabeba busabuni, bakabeba mafuta, bakabeba na tubiato bakabeba vyote tu. Navumilia kwanza, huyo mama hangenisaidia hiyo shuka. Ndio hivi niko mwe wengine akaniletea mseketera juu ya imbu, ndio hivi nalala ka usingizi. Acha baba kusema hivi. Gisi bale watoto nilibahangaikia na nikabasomesha, leo banifanye hivi. Si nilikuwa nasema nitaenda kuwafulamia. Batu wakakuwa wananibembeleza mama toto acha, nikasema siwezi, na mgoya kaka yangu kama atakuyaga kuniangalia, njoo twende naye. Sibi alibakiaga navyo vyote waliuzisha, na kitanda changu na matela waliuzisha. Na hapo sasa mie tulikuwa tunaongea mutelefoni, bakafunga na telefoni. Hapo nilikuwa kule Kalemi. Hapa si nilikuwa mgonjwa. Hata hivi siyapona. Hivi sitembeage zaidi. Nani ya mwili nani iliisha. Chenye kinaniuzi zaidi njala, chenye kinaniuzi mie nani mwili, kupata madawa ninywe niangalie kama naweza kupona mzuri.
Kwa kutazama mazingira anayoishi ndani mama huyu, Kibenge TV Tumehofia usalama wake kutokana na kile alichokitaja kuwa waga anavamiwa na vijana asiowajua wakimtaka kimapenzi.
Kuya garso moya anakuya hapa se anakuya kwenye asema ananitongoza. Nikamwambia we baba, we mtoto, bana muke beko tele bafie hapa, ba mama bazuri bakwenda kubara na benye habaende kubara, si uende utafute. Mie niko na miaka karibu 20 na tangu bwanangu alikufaka na bakunipiana bakanambia banipiane nikajikatalia. Sasa we njo nitakuya kuikala na we na bazee benzangu nilikatalaka akuye kuikala au anakuya kuya kulala, anakuya kulala. Safari mara hii nikamfukuza. Eko sawa, anavala mzuri, ukimuona kwanza huwezi kumwazi. Anakuya busiku, unasikia tate tate, unaisha lala? Nasema eh, nisha lala, sitafungula. Mimi ni wakutafuta tena bwana bazimu na loko huyo ni baone
Nataka la.
hivi ndio nafungaga ndani.
Ndio gasoka kia kutongoza.
Iko anasema ase tate nifungulie, mimi nasema sitakufungulia, nikufungulie mimi niko na hali ya kutafuta babwana hata bazee wenzangu
Lakini hakuna siku ushasikia mtu anaingia hapa kugonga mlango sasa ingie labda akie kubaka hivyo.
hata siyaonaka.
Siku tunaruhusiwa kuingia mchumba.
Iye ujua nini usingi
Tuingize basi mchumba tuangalie kama mateso unapitia kama mama. Eba, tunaingia ndani mchumba huku kwa bibi yetu. Karibu. Tuko deja ndani kwa mama yetu, niseme tate yangu sababu ni mkubwa zaidi. Mama, sasa wewe tuambie unalalaga wapi? Unalalaga wapi?
hapa.
Kwa hii nyumba yako. Sasa hapa ni dirisha. Unafunika maana yake juu. Watu. Sasa mbona mko vitu vya mingi mingi sana? Hivi ni vitu hivi nini?
Sibiba chupa hivi
Sasa chupa unazipeleka wapi?
huyo sinaenda kuuzisha
Maana chupa unazilokotaka mbarabara, ushaangalia maisha.
wala
Unaweza unalala kwanza. Kama kitanda kidogo uingie pale mshuku kidogo ulale pale sio unalala. Pole kwa kusumbua mamangu. Nadhani wengi ambao mnatuangalia mamangu hapa analalaga hapa na unaweza kuwa uko na kidogo msaada yote ile. Mama sasa yani tangu unaikala kwa unalaga humu unakuwa siku ngapi unalala kwa mra hapa?
Hapa nakuwa na mwezi
Mwezi huko. Eske ushawahi kuomba msaada mtu yote akusaidie nafasi ya kulala au ndio ushazoea kulala?
ishazoea kutafuta mtu atanipatia msaada wa nyumba hakuna.
Sasa kuna watu ambao sasa hivi wako na kuangalia hapa kwa television yetu. Eske unaweza nataka kusaidia nini?
Kunisaidia nipate nyumba ya kwa kulala, nipate mtai basi.
Lakini tukasema mzee mahali ambapo alala iko basi.
Nitashukuru sana mara elfu. Nitashukuru.
Sasa nadhani tushaona kuna lalaka, lakini tunataka tuone kisi unapigia nako tupaone. Maana kasa leo tunakusumbua sana.
Na hii hapa iko na washaka moto usiku juu ya baridi.
Hii hapa maana unawasha moto juu ya baridi. Pole sana mama. Pole kabisa. Njoo unasema mwe ngumba, njoo.
Nasema basi mimi mwenyewe nilizala niko nahangaika hivi. Ni kweli.
Sana. Sio tu kuzala, hata sie tuko hapa ni watoto yako na tutakutafutia nguvu te usaidie mamangu. Pole sana. Yaani hapo wengi ambao uko anakuangalia kwa Kibenge TV sasa hivi ni wote ni watoto yako.
Tuna imani kubwa watakusaidia, sababu ukisema kwamba bora ngumba unakosea, japokuwa kweli ni mateso. Unaona hapa ndo napigia.
Hapa hapa ndio napigia.
Sahani na hii
Njoo hii, hivi ni vyenye nilipewa hivi.
Hii machungwa.
Eh.
Na hayo kwa ufupi ndo maisha ya mateso anayoishi mama huyu. Kwa niaba yake, Kibenge TV inakuja kwako wewe mwenye roho ya huruma upate kumsaidia kadiri na uwezavyo. Kwa kutuma msaada, wasiliana nasi kwenye hizi namba na msaada wako utamfikia.
Usikose kusubscribe channel yetu.